Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma this time around ni the way ambavyo msanii wa kizazi kipya anamzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim, anamzungumzia yule CEO wa record ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Manenga Jeshi Tembo ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. The way ambavyo ameweza kumkosha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mwingine ni Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, moja kati ya mama ambaye amekuwa akipenda kuona vijana wanapambana each and every day, na amekuwa anafurahi kuona kila kijana anapata kutokana na jasho lake halisi, si kupata kwa njia za shortcut. Hasa kwa hicho ambacho amekifanya mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa record ya KMW, anazidi kumkosha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini si tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazidi pia kuwakosha Watanzania wote ambao wamekuwa wakimsupport kwenye career yake ya kimuziki na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sana nataka nikusogeza na kila kitu ambavyo kimezidi ku happen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe kwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma na kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini vile bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itakuja alama ya kengele, utaibonyeza pia na yote kupa uhakika kwa ukipata zile mfuatano zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na yale maunyama yote makali utakuwa na deserve kuweza kuyapata. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Ni wana ambao mmekuwa mnatoa love la kutosha, mnasema mnatupenda na mmekuwa mnatusupport from January to December. Lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda pia mnasema mnatupenda na mnazidi kutusupport. We do appreciate wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Ni wana ambao mmekuwa mna show love la kutosha kabisa. Na kwenye comment section tumekuwa tuna realize the way ambavyo mmekuwa mnatusupport, mnatufanya sisi na kujifeel energetic and motivated to our job na kuletea vile vitu ambavyo mmekuwa mna deserve kuvipata kutoka kwetu Sitinga namba moja kama Elly Media. Sasa what you got to know, mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW anazidi kuendana na ule msemo ambao unasema kwamba kazi iendelee. Tunafahamu Harmonize toka jiondoe chini ya lebo ya WCB Wasafi, mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangs, Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, naye ilikuwa ni mwaka 2019. Tayari ameshabahatika kuachia album tatu, kitu ambacho pengine kwa bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, Gangs, Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kimekuwa ni kitu kigumu kwa upande wake kuweza kurelease album nyingine kuongezea kwenye album yake ambayo aliachia mwaka 2018 ikiwa inafahamika kama The Boy from Tandale. Tokea hapo hajaachia album nyingine, lakini aliachia EP ambayo inafahamika kama 4, wengi tukifahamu kama First of All, na ni moja kati ya EP ambayo ameifanyia promotion sana, lakini tunaweza tukaona kwamba ni EP ambayo haijafika sehemu yoyote kutokana na kwamba haina ngoma ambazo zinaweza kwenda kimataifa this time around, na ni vitu ambavyo vinazidi kupigiwa kelele sana kwa mitandao ya kijamii. I got to know, nategemea mtu mzima Harmonize atakuwa amemkosha sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana kwamba ni kijana ambaye anaonekana anachapa kazi, anajitahidi na anasupport ule usemi ambao anasema kazi iendelee, kutokana kwamba ndani ya miaka mitatu tu tayari ameshaachia album tatu. Hiki ni kitu ambacho anastahili pongezi za hali ya juu kwa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini ukiachana pia anakuwa anafanya kazi kwa bidii, ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa anajituma kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kile alichokijaliwa na Mwenyezi Mungu anakuwa anakishare kwa vijana wenzake. Tunajua Harmonize tayari alishawasaini wasanii kama Ibra, wengi tukifahamu kama Chinga, lakini msanii kama Angela the Black Queen pia ni msanii ambaye yuko signed chini ya lebo yake. Wasanii kama Kill na Chid ni wasanii ambao walihudhuria lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, lakini baadaye siku ya tarehe 10 Oktoba ya mwaka 2022 wakaweza kuhitimu au kuweza kumaliza mafunzo hayo ndani ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu baada ya kuwa ameachia albamu yake nyingine ambayo inafahamika kama Made for Us ambayo ina jumla ya nyimbo Nyimbo 14, mtu mzima Jeshi ameweza kuweka wazi kwamba hii ni mara yake ya mwisho kwa album ambayo ipo kwenye maadhi ya Kiswahili, na album zake zote ambazo zitafuata zitakuwa kwenye maadhi ya Kiingereza, na hiyo pengine itakuwa ni nafasi ambayo itaweza kumfanya aweze kutoboa kimataifa. So let us wait and see what it happen, lakini watu wengi wanategemea kwamba ni album ambayo inazidi kufanya poa na itazidi kufanya poa kutokana kwamba mpaka this time around nazidi kukimbiza kwenye maduka ya tofauti tofauti ya kimuziki mtandaoni. Nazungumzia sehemu kama Spotify, sehemu kama Deezer, Audiomack na sehemu tofauti tofauti. Album ambayo imekuwa inakimbiza like nobody's business, na kila mtu amekuwa na appreciate kile kitu ambacho kimekuwa kinafanyika na inazidi kupata numbers za kutosha kutoka katika maduka hayo ya kimuziki. Nazungumzia digital platform, lakini pia kwa upande wa YouTube ni moja kati ya album ambayo imekuwa inapata numbers za kutosha kwa maana ya viewers, likes, lakini pia watu wengi wamekuwa wanaelewa kile kitu ambacho jamaa ameweza kukifanya humo ndani. Ni mwaka tatu ambao hajafanya promotion kutokana kwamba anakuambia kazi kubwa yeye alifanyia studio na amemaliza, kwa hiyo nyimbo zenyewe zinajiuza. Kwa upande wa WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, tunajua wameweza kuachia EP ya msanii wao na si mwingine ni mtu mzima Mbosso Khan ambaye anafahamika kama Khan. Ni EP ambayo wamefanyia promotion ya kutosha na at least baadhi ya ngoma zimeshaanza kwenda viral kama zile za mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize Manenga Jeshi Tembo. I got no more to say, but I can say to say thank you for each and everything for gonna comment so kuna comment yako comment section. Kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media tupenda kuipongeza record label ya Konde Music Worldwide na Harmonize kwa kuweza kuunga mkono ule usemi ambao unasema kazi iendelee, kutokana kwamba ni watu ambao wanaonekana wanachapa kazi, wanachia ngoma back to back, wanachia album back to back. Shout nyingi ziende kwa na got no more to say na sign out, boom shakalaka.